Ili wewe ujenge madhabahu vizuri na Mungu, ili wewe ukae vizuri na Mungu, usogee vizuri na Mungu, ili baraka za Bwana zipate kuonekana, zipate kuonekana. Sema amen. Unajua kuna watu wanasema fulani ananichokoza chokoza, mimi hata kanisani siendi, sitaomba. Ule ni kuni. Biblia inatuambia Gideon Mungu alimwambia chukua ile ya shaba, hiyo ndio kuni ya kuchochea nini ule moto katika madhabahu. Sikiliza nikwambie, kuna mtu ambaye ni kuni ambaye anakusogeza wewe ufike katika madhabahu ya Bwana. Bwana na ili ona, Bwana na ili ona, Bwana na ili ona, Bwana na ili ona, Bwana na ili ona katika madhabahu yako unakuwa unasogea. Haleluya, kwa taratibu ya ile madhabahu.
Amina, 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 amina.
Haleluya.
Amen, amina.
Bila adui tusingesimama na tutangaze injili hivi.
Yes. Ndio.
Ilibidi adui awepo ili na sisi tupate kusimama tutangaze. Haleluya.
Amina.
Unajua wengine wanaolewa kwa sababu ya maadui, wengine wanajenga kwa sababu ya maadui, wengine wanafanikiwa kwa sababu adui lazima awepo, wengine wanapanda viwango kwa sababu ya maadui. Haleluya. Sasa wewe utafanyaje? Wewe uniwezi. Anakuchochea kuchochea, kuna wewe unaenda kwa taratibu za madhabahu ya Mungu wako. Yeye ni kuni ambayo anakusogeza na kusogeza na kusogeza, anakusogeza na kusogeza. Haleluya. Unaenda una maneno, Mungu huyu sita amesema sitaolewa. Mungu sitaolewa. Wewe ndio umesema kwamba wewe ndio unaleta baraka. Huyu amesema maana zile kuni, ule moto unakuchochea wewe, unakupa hasira ya kimungu, unakupa hasira kumsogelea Bwana, unakupa hasira kumtumikia Bwana. Haleluya. Wewe hauwezi kuzaa, unaona na wewe unasema Mungu, unaona siwezi kuzaa. Neno lako limesema ya kwamba wewe unayeleta watoto karibu na kuzaliwa, hauwezi ukafunga tumbo. Huyu ameniambia mimi tasa, na wewe Bwana kwako hakuna tasa. Bwana, nimekuja katika madhabahu yako kwa taratibu za madhabahu yako, kwa taratibu za madhabahu yako. Nimekuja na utakatifu, nimekuja na maombi, nimekuja na sadaka yako. Bwana, ninawasha sadaka yako hii ya wachumi washuhudie. Sema hivyo. Sema hivyo. Bwana huyu awe kuni.
Amina.
Gideoni huyu awe kuni. Haleluya. Haleluya. Unafikiri kuni iliyokauka inawakaga taratibu?
Sana.
Unafikiri kuni iliyokauka inawakaga taratibu? Mtu ambaye anayekuwa adui yako hakuongeleake maneno ya kawaida, maneno makali magumu magumu tu, na wewe unaanza kuumia, unaanza kulia. Usilie, nenda katika madhabahu. Zile ni kuni ambazo zinazowashwa, hizo ni kuni ambazo zinaweza kusogeza ili wewe upate kufanya kitu mbele za Mungu. Haleluya. Haleluya. Aseme Ana alipokuwa akilia mbele ya kuhani, hata kuhani mwenyewe kusema kuhani ndiye alikuwa anasimama katika ile madhabahu, katika taratibu za ile madhabahu ilibidi awepo kuhani. Sasa huyu kuhani anamuona huyu analia, kumbe kulikuwa kuni ambazo zinaitwa Penina, kulikuwa kuni zinawashwa. Kuhani alikuwa hajui, lakini Ana ndiye alikuwa anajua. Yawezekana sijui adui yako, lakini Ana mjua adui yako. Nenda mwambie Bwana, nenda kwa Luka mtumishi wako, Bwana aliyemweka pale akaseme kitu juu yangu, akaongea kitu juu yangu. Haleluya. Ana analia, Eli hajui kama kuhani. Huyu mama analia huku anaona moto unawaka kwa Penina, si uzae wa kwako, si uzae wa kwako. Huku Ana yuko na sauti ya Penina ndio si uzae wa kwako, wewe ngumba wewe, wewe unalisha choo bure. Moto uko na waka, moto uko na waka. Huku Ana analia, huku Ana analia, huku Ana analia. Eli akamwambia, wewe mwanamke utalewa mpaka wakati gani? Akamwambia, Bwana wangu sikulewa kama vile unavyofikiria. Wewe ambao umesimama kwenye madhabahu sijalewa, lakini nina uchungu wa mtoto, nina uchungu wa mtoto. Akamwambia, kama vile Bwana ishivyo, niliyesimama kwa taratibu za madhabahu haya, na iwe kwako kama vile unavyolia, na iwe kwako kama vile unavyolia, iwe kwako kama vile unavyolia. Amen. Sema Ana alipoambiwa iwe kwako kama vile unavyolia, akalipokea lile neno. Haleluya. Kwa imani na matumaini, nalijua Eli ni nani mbele za Bwana. Hawezi kuongea uongo. Amesimama kwenye madhabahu ya Bwana, akalipokea lile neno. Alipolipokea lile neno, asema wakaondoka na mume wake. Alipofika tu usingizi wa kwanza, mimba. Haleluya.
Madhabahu.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Tumeshindwa kwa sababu sisi madhabahu yetu hatutembei katika kanuni ya madhabahu, lakini adui zetu wanatembea katika kanuni ya madhabahu yao.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Kwenye madhabahu yao wakimwambia avue nguo na atembee na azunguke nyumba mchana saa 6 anafanya.
Ndio. Ndio.
Lakini si Mungu hawezi kutupatia masharti ya hivyo.
Ndio.
Sharti ndogo tu ambalo wewe unatupa, anasema njoo uende ukaniabudu mimi.
Amen.
Njoo uende ukanisifu mimi. Njoo uende ukanitukuze mimi.
Amen.
Njoo ukaniimbie mimi.
Amen.
Njoo ukatafute uso wangu.
Amen. Amen.
Njoo uko wapi? Njoo uko wapi nikusaidie?
Amen.
Yeye.
Amen.
Wewe unashindwa kutii. Lakini yule anatii, hautasimama upigane naye.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hutaweza kusimama kupigana naye.
Amena.
Ndio.
Na ndio maana Biblia inatuambia kwamba sema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo, hakika hamtaingia. Maana Mafarisayo wao wana haki yao. Sasa lazima sisi haki yetu izidi haki ya Mafarisayo.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Iwe jambo kushinda Mafarisayo ili tuingie. Kama Farisayo anasalimia Farisayo mwenzake na kumwambia habari za saizi, lakini wewe hauwezi kumsalimia ndugu yako ambaye mnasali naye, ambaye mnaabudu naye, ambaye mmeokoka wote kwa pamoja, hauwezi kumsaidia. Hakuna kitu.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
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 Mwingine anasali, mwingine anasema fulani ni adui yangu namba moja, ushindwe kwa jina la Yesu.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Adui yako sio huyu unayemuona.
Amen.
Adui yako ni yule aliyesimama katika madhabahu mengine, yule ambaye amesimama na madhabahu mengine, yule ndiye adui yako namba moja. Shetani ndiye adui yetu. Hauna adui hapa, ndugu yako sio adui. Haleluya!
Amen. Amen.
Ndio maana Yesu alijua ya kwamba tusiposimama na jambo la msamaha hatuwezi kushinda madhabahu ya upande wa pili. Ndio maana akasema kwamba ndugu yako akikosea umsamehe mara ngapi? Sema mara saba. Sio mara saba tu, hata mara nini? Mara 70 akirudi umsamehe.
Amen.
Haleluya! Haleluya! Lakini msamaha kwa Wakristo imekuwa ngoma nzito.
Sana.
Mimi siwezi kumsamehe, siwezi mpaka nitakapokufa.
Ndio.
Na unaweza ukafa tena usiku.
Ndio.
Haumjui Jehova wewe. Unajivunia mpaka nitakapokufa, na unaweza kusema nitakapokufa, na unakata kauli. Ushakata kauli ziwani.
Mm.
Unaenda kutana huko na Karamanzia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unacheza ngoma yenu huko, ngoma ya vikoba yenu ile ya huko ambayo huko kuzimu. Kama hautatembea katika kanuni na taratibu ya madhabahu ya Mungu, hauwezi kubomoa madhabahu ya Baali. Ilibidi Gideoni akubali taratibu za Mungu vile anavyomwambia, bomoa hii madhabahu, utakapoibomoa toa sadaka, ujenge madhabahu nyingine mpya.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Inawezekana wewe unafikiri ya kwamba sijui madhabahu, unajua hakuna familia haina madhabahu.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amena.
Hakuna familia ambayo haina madhabahu.
Ndio.
Hata kama uendake kwa waganga, yawezekana madhabahu yao ni uzinzi.
Ndio.
Unakuta kwanza babu mpaka kitukuu wote wote hawaonake sketi.
Ndio. Skate. Mm.
Maana una sketi anatetemeka
Oyo. Oyo.
moto.
Oyo.
Haleluya. Na ndio maana ukimkuta yule ambaye ile madhabahu ya sketi unamwambia shikamoo babu, babu mwisho Chalinze.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tayari ile ni madhabahu.
Ndio.
Sasa hauwezi kuyabomoa ile madhabahu kama haujatembea katika taratibu na kanuni ya madhabahu ya Mungu.
Ndio.
Ndio maana unakuta baba yuko yuko ni tupatupa, mama, mtoto, shangazi, bibi, mjomba, wote.
Ndio.
Maana unakuta baba anachangia mke na mwanaye, binti anachangia mume na mama yake, ni madhabahu.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata waende kwa waganga ni madhabahu.
Ndio.
Ile madhabahu lazima utembee katika taratibu na kanuni ya madhabahu ya mbinguni ili ubomoe madhabahu hii.
Ataiondoa, atakupa tu hekima kusema omba hivi, omba hivi, omba hivi ili madhabahu ianguke. Haleluya!
Amen.
Ile madhabahu huwezi kuiangusha kwa mdomo tu.
Mm.
Ile madhabahu huwezi kuiangusha kwa mdomo, ni madhabahu mbaya sana.
Amen.
Haleluya! Ni madhabahu mbaya sana.
Amen. Amina.
Haione mkubwa, haione mdogo, haione nani. Ndio maana unakuta ni mkubwa lakini anafanya vitu vya kitoto. Ni mkubwa anafanya vitu vya aibu, anafanya vitu vya kishenzi.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Mama mtu mzima na miaka 50 anatembea na vijana wana miaka 20.
Ndio.
Anawaita baby, baby bila aibu, na vihivi vishakuwa kichwani mwake bila aibu, kwa sababu madhabahu bado inadai.
Ndio.
Kama utasimama katika madhabahu ya Mungu, utakuta hata wajukuu wako utatembea nao.
Ndio. Ndio. Kabisa, kabisa.
Akamwambia Gideoni, lazima hii madhabahu ya baba yako uibomoe, lakini nijengee madhabahu kwa taratibu ambazo naweza kuambia. Chukua ng'ombe ule wa pili, ule ulimchinja ukambomoa, kuna ng'ombe mwingine wa pili mchukue ili mtoe kuwa sadaka katika madhabahu haya, ili ubomoe madhabahu haya ya baba yako, na ile Ashera, ile Ashera, ile miungu ya Ashera ile ndio itakuwa kuni za kuweza kupikia. Haleluya, haleluya, haleluya,
Hey.
haleluya.
Hey.
Nishakwambia tuliwahi kwenda kwenye duka la mtu Kariakoo ambaye yeye ni Muislamu. Tumefika ni muda wa kuswali, anafunga mlango, na ni mtu ambaye alikuwa anamsikiliza, alikuwa na milioni 3 ya dola anataka kununua vitu ndani ya duka. Akamwambia, siwezi kufungua sasa hivi, ninaenda kuswali. Kama mtaenda nendeni sehemu nyingine, lakini mimi ninaenda kuswali. Sikiliza nikwambie, yule ambaye amekubali kuheshimu Mungu wake kwenda kusali, wewe ambao mheshimu Mungu wako kwa ajili ya kusali, mtakuwa mnaonana tu hivi. Hawezi kumshinda.
Amina, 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 amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawezi kumshinda. Nakwambia tulimsubiri. Unajua ukiwa na mamlaka, cha kwako ni cha kwako.
Amen.
Cha kwako ni cha kwako. Kama unatembea na Mungu vizuri, hata kiende wapi kitarudi tu, kitakutafuta, kitakutafuta tu, kitakutafuta.
Amina. Amina, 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 amina.
Baraka yako itakutafuta, baraka yako itakutafuta.
Amina, amina.
Haleluya. Kuna mama fulani ambao tulikuwa tunasali nao kule Kongo. Kila siku ya maombi hawa mama walikuwa wanauza shuka za mitumba, shuka za mitumba, pazia za mitumba. Kila siku ya maombi walikuwa wanafunga, hawaende Kariakoo kama Kariakoo, soko ni kubwa, hawaende kufungua mitumba. Hawaendi, wanaenda kwanza, tunakuja tunaomba. Tunapotoka tunatoka aidha saa 8, saa 7 ndio wanaondoka wanaenda kufungua. Wanapofungua tu wanauza zaidi kuliko jinsi wangeshinda hiyo siku wako pale kwenye mitumba. Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu tayari umemwamini. Aseme muamini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa.
Amen.
Muaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika. Haleluya. Haleluya. Walikuwa na imani ya yule anayewaombea katika ile madhabahu, wanayaamini yale madhabahu, na katika kuyaamini lazima Mungu afanye kitu katika ile madhabahu.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama utatembea katika kanuni na taratibu ya Mungu, utabaki siku zote kama ulivyo.
Ndio.
Unajua kuna watu wengine, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Anafanya kazi kuanza Januari mpaka Disemba. Uende sasa mwambie niazime hapo 50,000. Hata kwenye akaunti yake kuna hata 1,000, hata 1,000 hana. Anafanya kazi kila siku. Hana. Akipata hela ni ya kitimoto, akipata hela ni ya chipsi, hawezi kuweka akiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jana kwenye sadaka hapa ya kupokea, kwenye sadaka hapa ya watumishi, niliwaambia watu hivi, kama bado ngali hai, kama bado ngali hai unapumua, usikubali mtu achukue nafasi yako kama wewe bado ungali hai.
Amen.
Usikubali mtu achukue nafasi yako. Nafasi yako ipi kwa kumwimbia Mungu? Nafasi yako ipi kwa kumtolea Mungu? Nafasi yako ipi kwa kumtumikia Mungu? Usikubali kama uko hai mtu achukue nafasi yako wewe. Wewe chuchumililia nafasi yako ile ambayo umepewa na Mungu, ukifuata taratibu ya madhabahu ya Mungu, na Mungu atafanya kitu kwa. Unajua Inauma. Na Mungu asingekubali Gideoni amtolee kitu cha hivi hivi. Ilibidi ile sadaka yume kwanza ajiulize ile ng'ombe atamchukuaje?
Ndio.
Ule ng'ombe atamtoaje kwenye zizi la baba yake? Ilibidi afanye kazi ya ziada ili amchukue ule ng'ombe kwenye ulinzi wa baba yake, kwenye himaya ya baba yake, ili aende akamtolee Bwana.
Ndio.
Mungu ndiye anahitaji kitu kama hicho, sio kujibembeleza bembeleza. Kile ambacho unaona moyo wako umelala hapa, acha katika madhabahu ya Bwana, inaenda, acha Bwana afanye kitu.
Amen. Amina. Amina.
Ndio maana Ibrahimu aliambia ile sadaka ya kwamba
Yes.
Ndio.
Amina.
mwanangu, Bwana atajipatia mwana kondoo.
Amen.
Haleluya! Wakati kondoo ndio inayoongea maswali,
Amen.
Amina.
sadaka huwa inaongea kama hujui.
Ndio.
Ndio.
Amina.
Sadaka inaongea ndio maana unakuta mtu kuitoa hapa inahitaji
Kabisa.
Moyo.
Amen.
moyo, na Mungu anataka hivyo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tusome mtumishi wa Mungu, tuangalie binti mmoja ambaye alijua madhabahu ya Mungu wake katika nchi yake. Asema yule binti alijua ya kwamba nchi yake ina nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina madhabahu ambayo inaongea, ina madhabahu ambayo inasema.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sio manabii wa leo umeshiba ubwabwa na maharage, umeshiba umeota ndoto na kesho naamka mi nabii.
Mm.
Nabii anaheshimika na watu wote, anaheshimika hata na nchi.
Amen.
Biblia inatuambia kama Israeli kule Yuda, wakati Naamani amesema atakuja, mfalme alitaharuki.
Amen. Ndio. Ndio.
Hawa watu wanakuja kupeleleza uhuru wangu, hawa watu mimi nitaponyaje? Lelelele. Elisha akamwambia, bwana wangu, mtu asivunjike moyo, acha Naamani aje, ili aamini kwamba kuna nabii katika Israeli, kuna madhabahu ya Mungu anafanya kazi.
Ndio.
Yes.
Amen.
Amen.
Amina.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amina.
Unajiita nabii kwanza, hata Wakristo wenyewe hawakuamini, kwani wenyewe hakuaminiki.
Kabisa. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amina.
Lakini Elisha mpaka mfalme
Yes.
Ndio.
nabii na mashaka na haya.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Amina.
Na mashaka na ndoto hizi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Some mtumishi wa Mungu katika kitabu. Angalia Wafalme wa Pili sura yake ya 5 na mstari wa kwanza hadi wa 5.